Ongen is ot kole kikoumioso. Amache kityok mbore tore chichi keker bichoto chebo Ang'ata ak kekur bichu kobo Dikirr in Mheshimiwa Vincent ak kekur His Excellency Rigathi Gachagua. Oyonwon kounoton ii? Bas.
Okay. Your Excellency Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Maina Kamanda na wale watu wote tumeandamana nao, hamjambo? Harambee! Harambee! Kwanza kabisa Mheshimiwa Deputy President, tunashukuru sana kwa sababu tumepokelewa siku ya leo hapa Wamunyoro. Vile ulisema kuna watu wengine walifikiria sisi hatuwezi fika Wamunyoro. So tumefika Wamunyoro leo sio kwa sababu sisi ndio tulikutafuta. Wewe ndio Kasongo alikuleta, tukakujua na tukakuona wewe ni mtu wa kusema ukweli. So tukasema tutasimama na wewe hata kama ulimbichiwa, hao watu hawana hata hao walikuwa wamekataa kwamba Deputy President yule tulichagua ni wewe. Kwa sababu ya muda, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ile wakati ingine sababu ile imetuleta hapa siku ya leo ni ile mashida tunapitia kama Wakipsigis. Unajua watu wengine wanafikiria kwa sababu tuko kwa serikali, labda wanafikiria sisi ndio tunapata kitu. Tunataka tukuambie siku ya leo kwamba kama kuna watu wanaumia ni sisi. Jambo ya kwanza, na ni aibu sana tukiwa kwa serikali, ni kwamba wale watu ambao walitolewa kwa msitu ya Mau, kila wiki tunasika mtu amekufa kwa sababu ametolewa kwa shamba yake na ameahidiwa atalipwa pesa na hajalipwa. Ni kitu ya aibu sana kwamba watu wanatembea. Hata juzi vile tulikuwa tunaona wanakuja kutafuta huko Ol Kalou na ma mattress na ma blankets na magas, na wale watu walifurushwa kutoka msitu ya Mau wanalala chini. Lakini analetea watu wa Ol Kalou mattress. Hatusemi hawakuwa wanataka mattress, lakini wale watu wengine ndio wana deserve zaidi. So tulikuwa tunaomba siku ya leo, kwa sababu ukikuja Sogo, kuna siku ulikuwa Sogo ukifungua barabara, ulikuwa umesikizana kutafutana na wazee wawakilishi wa wale watu walikuwa Mau, ukakuja ukatafutiwa maneno, ukafurushwa kwa ofisi. So leo tumekuja tukuambie wale watu wako kwa shida. Leo tukikuja akasema labda we ukiongea alafu asikie, kwa sababu we sauti yako ni kubwa. Ukiongea yeye atasikia, labda afanye kitu. Tunajua hata leo vile tumefika Wamunyoro, ataanza kutafuta Wakipsigis sasa waende Statehouse. Sasa umewafungulia vile tumekuja leo, tunajua wanapangana huko, wiki moja mbili utasikia watu wako wapi? Watu wako Statehouse. So tunasema hiyo shida tuko nayo, ikiwezekana utume Vincent na senatorial wakuje waone. Kuna wale watu tu wanataka hata matibabu. Ile SHA inasemekana inafanya kazi, haifanyi, tumethibitisha sababu hata tumeita siku ingine watu wa media. Hiyo mastori iko kwa media, wamekuja wamemulika wamama wanalala chini, walifurushwa kwa mashamba yao hawakupata pesa. Ile siku alikuja Sogo, nilifurahi sababu ulisikia. Akasema ikifika Disemba ya last year kila mtu atakuwa kwake salama, akilala, akikula vizuri, akiwa sawa. Disemba ikapita. Juzi kama amekuja mazishi ya Mheshimiwa Ng'eno, na unajua ni aibu sana kwetu kwamba kiongozi anaweza kuja kuzika kiongozi mwingine na aseme uongo. Hiyo si hatujazoea. Akasema ikifika hii budget pesa itawekwa, ikifika Julai watu watakuwa makwao. Budget imewekwa, hatujaona hao watu vile wako. So tumekuja leo tuseme uongee na alternative government, United Opposition, mkishika serikali, sababu tunaona hii kitu haitawezekana, mkuje muone vile hao watu watafanyiwa. Lakini saa hii watafutiwa hata kama ni matibabu ama ni chakula. So senatorial na Vincent nafikiri mtakuja kuona hiyo, hata siku ingine ulikuwa umefika. Mwisho nikikuja maneno ya kitaifa, huyu Rigathi Gachagua wakati sisi tulichagua, wakati walienda kukosana na William Ruto sababu ya kusema ukweli, sisi hatukuhusika. Ni yeye mwenyewe alienda akafanya njama yake akamfukuza sababu alikuwa anasema ukweli. Lakini ile kitu hata ilikuwa mbaya zaidi. Hata kama mtu unafukuza, huwezi fukuza mtu kama ako kwa hospitali, sababu hujui ako kwa hospitali ni nini itatokea. So tunasema kama jamii, hiyo ilikuwa mambo yake, sisi tuko kando. Kama walikuwa wakufukuze, si hata ukiwa kwa hospitali. Hiyo sio kwa mila yetu, hiyo sio mzuri. Wangengojea utoke hata kwa hospitali at least uende ujitetee. Juzi pia tumeanza kusikia kwamba anasema kuna story anatoa ya kusema labda ulikuwa umeiba relief food na alikuja akakuweka deputy president na ulikuwa DO miaka ingine imepita mingi. Imekuwaje leo amejua kwamba kuna relief food ilikuwa imeibiwa? So alikuwa anasema kuna upungufu ya wajinga Kenya, lakini kumbe yeye ndiye anatuona wajinga. Lakini Wakenya wamejua Tutakuombea, tutasimama na wewe na Mungu akubariki sana. Asante.
Bas, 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 bas. Awon kang'alal chichon bo Narok South komie. Kamwa komie is? Kamwa komie? Kikuren Josphat Rono, bunu ole kibore Sekemyan en olimbo Narok South. Kamwa komie?